Speaking of hiki kitu, we ni mtu ambaye unawatengeneza mastar wenzako. Amber Lulu amekuwa mteja wako mzuri, wakina TESSY, eh?
Mm.
TESSY ushafanya naye kazi?
Ah, no, hata kama nilifanya mimi ndo alinifanyia kipindi hicho anafanya makeup.
Not really. Ah, okay. Speaking of wewe kuwa makeup artist, ulikuwa unafanya kazi kwa ukaribu sana na Harmonize. What happened?
Ah, ya Harmonize hadi nishasahau. Kiukweli tulipishana tu kwa sababu ya mambo yangu ya kifamilia.
Mm.
Ya ndo akasababisha yakaingiliana na kazi. Tulichelewa kutoka kazini na nini. Tulifanya kazi ilibidi iwe siku 3, tukajikuta tumefanya wiki 2.
Mm-hmm. Okay.
Kwa hiyo hapo kidogo mambo yakaingiliana, vita vikaenda.
Yaani nini kilichotokea hasa hasa?
Ah, baba mtoto wangu alikasirika, nimekaa muda mrefu huko, afu kuna video pia tulifanya afu sikutoa taarifa.
Mm.
Kwa hiyo ya nilimkosea lakini tuliyamaliza.
Ni kipindi ambacho ulikuwa na Beka Flavour au mpaka sasa hivi uko naye?
Ano kipindi hicho nilipokuwa naye.
Sasa hivi haupo naye, nini kinakuzuia kufanya kazi na Harmonize?
Nadhani ni muda tu unakuwa makeup artist tuko wengi.
Mhm.
Kwa hiyo inafika stage labda wewe umepanda dau alafu wao wanaona hawawezi kumudu bei zako na nini.
Mhm.
Inabidi watafute mtu anaomu. Alafu mimi nilikuwa sifanyi kazi na Harmonize direct, nilikuwa nafanya kazi na nini?
Mm.
Wanaitwaje wale?
Management, huh?
Producer sijui director.
Ah, okay.
Yeah, director. Kwa hiyo yeah, ilifika kipindi mnashindana na director. Mambo yanakuwa mengi.
Harmonize yeye hajawahi kukutafuta mwenyewe kwa maana ya ukifanya kazi nzuri si mtu anavutiwa.
Alinitafuta, ilikuwa tulifanya nadhani ni tangazo library. Huko library gani sijui ya taifa.
Mm. E, au ndio ile ya nanili, ile album yake, cover ya album.
Ya ilikuwa inaitwa cover sijui teacher.
Mm.
Ya lile alinitafuta mwenyewe na tulifanya ya akanilipa mwenyewe.
Ah, okay. So baada ya hapo hujaona labda kuna umuhimu wa kumtafuta ili mfanye kazi kwa sababu inakukuza pia ya kabisa.
Hapana, yes, sasa sisi makeup kinachotukuza zaidi wasanii wa kike. Wa kiume ni kidogo sana.
Ah, wa kike ni yupi na yupi uliofanya nao?
Ah, kiukweli alimsupport sana Amber Lulu, labda Lisa actress. Wengine hata nimewasahau, ila kwenye peji yangu ukipita kina Lina, utawaona tu kwenye peji yangu nimewapost.
Okay. Wanasema mastaa wanaongoza kwa hizi bei za vitonga, yaani anaweza akaja hapa anataka hii bidhaa lakini anataka umpe bure kwa sababu anaamini akiposti yeye anakutangazia.
Yeah.
Hizo unakutana nazo pia?
Yeah. Eh, jamani jamani. Eh, hiyo ni common nadhani.
Mm.
Yaani mastaa wanahisigi wao hawatakiwi kulipa.
Okay.
Wanahisigi wao wanatakiwa wafanyiwe kila kitu bure. Sema kuna wengine hata wasipolipa wanasaidia, wakikutagi kama vile inasaidia.
Mhm.
Lakini kuna wengine anakuwa hakulipi na kukutagi hakutagi. Watu kama wale sasa kidogo wanaumiza biashara.
Kwenye hao unaofanya nao wapo pia wale wa mimi nitakutagi.
Of course, wapo.
Wapo?
Yeah, most of them.
Ni nani, Amber Lulu au Lisa?
Lisa analipaga.
Okay. Amber Lulu ndo alipi.
Amba sio sana, yani Amba tulikubaliana tu anakuwa ananitagi, anakuwa ananitangazia.
Ah. Okay.
Mm.
Speaking of wewe kuwapaka makeup wasanii, Ibraah alisema unamzidisha sana makeup, anang'aa sana.
Mm.
Is that Ibraah au Maka Voice? Maka Voice pia umefanya naye?
Mara moja alafu ilikuwa
Nafikiri ndo hiyo, wakasema umemzidisha sana makeup sana.
hapana. Mtu ambaye nakumbuka nilimzidisha makeup alikuwa Rayvanny. Mimi mwenyewe niliona kabisa kwamba hii nimekosea.
Ikawaje?
Tulifanya kwenye giza. Ile yaani nilitumiwa ile picha sikuwahi kupost. Nadhani ya tulikuwa kwenye giza. Ukiwa kwenye giza nako saa nyingine mtu unakuwa huoni vizuri skin tone ya mtu, alafu nikazidisha foundation kidogo.
Mm. Mhm.
Kwa mtu pekee nina uhakika nilimkosea ni Rayvanny.
Na yeye reaction yake ilikuwa vipi?
Kiukweli hata sidhani hata kama alinotice.
Watu mtandaoni?
Sikuposti na sidhani kama waliposti walitagi makeup artist.
Ilikuwa ni nini? Ni wimbo, ni tangazo?
Ya ilikuwa ni nyimbo, ilikuwa inaitwaje ile nyimbo hata sikumbuki.
Ni mwaka gani huo?
Sijui ni Lala, nahisi ni ile nyimbo ya Lala tulifanya.
Kipindi kile alikuwa na Paula.
Hapana, ilikuwa na Faima.
Oh, okay.
Ya muda mrefu hadi nimesahau, ila nadhani nyimbo ni Lala tulifanyia uwanja wa nini wa mpira. Ile nilimzidisha kiukweli, mimi mwenyewe nilijua na kutokea hapo nikajirekebisha.
Mm, okay. Na hamna mtu aliyokupa comment.
Hapana, kutokea hapo hiyo watu hawakunotice. Uzuri
Yaani mtu wa karibu, let's say waliokuwepo eneo la tukio.
hawakunotice hata mmoja. Ila mimi mwenyewe moyo wangu ulikuwa unajua kwamba hapa nimekosea kidogo.
Kwa wewe mwenyewe. Okay.
Ya ilikuwa kidogo, ilikuwa kidogo tu, ilikuwa white, alizidi kidogo tu.
Hivi ile ya Alikiba ulionaga ile?
Ya niliona ile sasa, ile ilikuwa ile sio kuzidisha. Ile alilipuliwa bwana.
Ilikuwa so wewe umesema ulikuwa gizani, makeup ikatokea vile.
Ile sio ya eh.
Yeye anasema ilikuwa juani, kwa makeup iliyeyuka. Is that true? Inatokea hiyo?
Mimi kwa mimi makeup artist kama makeup artist nilivyoiona, niliona alimpaka color ambayo sio ya kwake. Alafu pia nadhani ya kumpaka primer na fixing ndio maana akasweat au makeup ikashuka.
Hizo ni nini kwa mtu ambaye hajui?
Okay, primer ni unapaka kabla ya kufanya makeup, inasaidia makeup isichuje, na fixing nayo ukipuliza baada ya makeup inasaidia makeup ikae muda mrefu.
Ah, inakuwa kama inaganda.
Ya, kwa hiyo usipopaka hivyo vitu saa nyingine pia inaweza kukuletea shida.
Okay. Niambie, kwa wasanii wetu, ni makeup artist gani ambaye unahisi anampatia sana msanii wake? Kwa maana ya ukinitajia msanii nitajua anayemfanyia makeup anampatia sana.
Kiukweli ni wengi, wasanii wengi wanajua makeup saizi sana. Yaani wachache ambao wanavuruga, ila wengi wanajua makeup. Ila mimi ninayemkubali msanii Wema.
Kwa maana sasa makeup artist wako.
Ya makeup artist wa Wema. Sasa wanabadilisha badilisha. Leo kafanya kwa huyu, kesho kafanya kwa huyu.
Lakini Wema anapatiwaga.
Aya, anapatiwaga Uwoya, Lulu, wengi wanaojua makeup zipi zinawapendeza. Wasanii wanajua kuchagua makeup artist.
Okay. Una
Mimi mwenyewe amba watu walinisifia kwamba tangu amefanya makeup ni makeup yangu tu inampendeza.
sio kwamba yako unamzidishaga anakuwa kama mhindi.
Hapana, wala simzidishaji yetu, anakuwa natural, anakuwa mzuri. Weka mwangalie.
Kweli? Epi kuna zile ulimpigaga zile za Ramadhani unazikumbuka?
Zile sasa
Ile ilikuwa ni photo lab kabla haijafika.
tuliedit kidogo tu. Sasa watu wa Tanzania nao ukiwapelekea kitu naona kidogo tu kama wanakupigia picha na kamera inaeditiwa kidogo.
Ah. Yale maritachi yale.
Ya sasa yale ni unaedit tu skin tone, sio ma makeup tena. Kwa hiyo ukishakuwa mpaka makeup nzuri, ukiedit kidogo inasaidia kibiashara.
Okay. Okay. Uko kwenye industry sasa hivi unaigiza pia, unafanya vitu tofauti tofauti. Ikitokea unakutana na Beka kwa maana ya kuigiza naye kwenye scene au unatakiwa umfanyie makeup baba mtoto wako. Is that okay with you?
Very okay.
Very okay.
Yaani sisi tuko sawa, yaani hatuna ugomvi, hatuna chochote, hatuna kinyongo. Kwa hiyo ikitokea tufanye naye kazi tutafanya vizuri kabisa. Alafu sasa hivi tumekuwa kama washikaji, hatuna hata.
Mshikaji. Last time umeongea naye ni lini?
Ni juzi nilikuwa Arusha. Yeah, ni juzi.
Ulikuwa na mtoto?
Hapana, ndo alikuwa anamuulizia mtoto, sababu bahati mbaya mimi sikuwa naye, ikabidi ampigie dada.
Okay. Wewe na Tessy mna ushikaji wowote?
Kwa mbali sana.
Hiyo ya mbali ndo ilikufanya uende kufanya makeup kwake back in days.
No, but I think sitaki sana kumwongelea, lakini nadhani tu amekuwa busy. Niliwahi kumwombaga nimfanyie makeup, of which mimi aliniomba nimfanyie makeup, nikaenda akanifanyia kipindi anafanya makeup, akanifanyia, akanitag na nini, lakini mimi nilimuomba kiukweli na mimi nimfanyie, anitag kama vile alivyonitumia.
Akufanyia wewe kipindi hiyo. Umfanyia. Ulivyomfanyia.
Alichonijibu ni kwamba hatumii makeup, ana ngozi yake sio imeharibika, tusubiri ipone. Lakini iliniuma, sikuwahi kumwambia. Few days nikamuona ameenda kwa Idi amepaka. Yaani kwa hiyo kitu ni kile kile, unaona kabisa huyu amenikataa. Ni mshikaji wangu lakini sio supportive sana.
So hapo unakuwa kama unamtumia ujumbe sasa.
Yaani kind ya rafiki ambaye kwangu mimi akinitaka mimi ndo nakuwepo sana, ila mimi nikimtaka mara chache sana.
Unahisi ni kwa sababu baba wa watoto hawapo pamoja kwenye ushikaji ule?
No, nahisi tu mambo yamekuwa mengi. Status nazo zinabadilika, unabadilisha na watu wako nini na nini. Yaani inatokea kwa mtu yote, sitaki kumjaji na nini na nini, lakini yeah.
Okay.
Ila from baada ya hapo alinitafuta tena nifanye naye hivyo hivyo ya mafuta.
Ya kwake ya momo yale.
Yeah.
Okay.
Nilikuwa na nini nakaribia kumaliza, nilikuwa nadhani ni glamour hii. Nikamwambia nimesaini mkataba lakini tukimaliza tunaweza kufanya. Kwa hiyo ikaniuma tu kwamba the fact kwamba amenikatalia mimi kunisupport, lakini bado ananitafuta mimi nimsupport yeye. Kwa hiyo anasahau kama hata mimi nina biashara ambayo inatakiwa kusapotiwa kama rafiki yangu. Lakini sikuwahi kumwambia, hakuwahi kujua. Akiona hapa atajua kwamba iliniuma kwamba aliniambia hatumii makeup. Alafu namuona anafanya kwingine.
Alafu ukamuona.
Mimi yani it's okay.
Au ulikuwa hujui vizuri bado?
Nilikuwa makeup mimi najua muda mrefu. Na mwaka wa 4.
Labda hakuona touch zake zile. So unajua test touches.
Yeah, inawezekana.
Na kwa bahati mbaya mkataba ukaongezwa tena au kuisha tena.
Ya mkataba wa Max Pro.
Na hiyo kampuni.
Nilikaa kidogo bila mkataba. Kwa hiyo hapo katikati nilikuwa sina mkataba. Nilifanya tu kitangazo kimoja lakini haikuwa mkataba. Yeye tu tulishindana. Unajua mimi nachukua mkataba wa miezi sita sita, yeye anachukua mkataba mfupi.
Okay. Msanii gani ambaye unahisi haya mafuta yatamfaa zaidi? Kwa kuona tu nywele zake unaona Glamour itamfaa Glamour.
Wasanii wengi hawana nywele.
Ah,
Yaani wengi sana. Kwa hiyo mimi nawashauri jamani, wajaribu glamour, itawafaa, itawapendeza. Sitaki kumtaja ni yupi, lakini wengi hawana nywele. Ndio maana muda mwingi wanavaa wigi nini nini.
nywele zinawasumbua.
Sio Afu kuvaa wigi pia muda mrefu inasababisha nywele zinakatika.
Ah, okay. Kwa nyuma huko?
Yeah. Kwa nyuma, kwa mbele unaota upara.
Okay. Hivi ngoma ya Selemani umeisikia?
Yeah, nimesikia.
Ya Mbosso hiyo. Mna ushikaji na Mbosso?
Yeah, kwa mbali na kwa nyuma. So sasa hivi hapana please.
Kwamba hawakuwa washikaji na Beka kipindi kile?
Walikuwa washikaji.
Ila wewe ukuwa mshikaji wake.
Tulikuwa tuna ukaribu kama ule shemeji na nini.
Mhm.
Yeah. Hatujawahi kuwa na ukaribu hivyo sana, kawaida tu.
Last time umeongea na Mbosso?
Hey, muda mrefu hata sikumbuki. Hata sikumbuki muda mrefu sana kama sio mwaka juzi. Ya nadhani ilikuwa mwaka juzi.
Ni kwamba na yeye yuko busy na mambo yake.
Nilikuwa nafanya fanya naye kazi hizo makeup na nini, kipindi tunafanya kazi na wasichana. Kwa hiyo ya tulikuwa tunakutana kwenye kazi, napiga story mama mtu na shemeji yake na nini hivyo.
Ah, okay.